Nilirudi kutoka kazini. Nilimkuta Kurusani pale nyumbani. Alikuwa yeye pamoja na Allen mpenzi wangu. Walikuwa wakiendelea kupiga story mbili tatu akiwa ndani ya gari. Sikutaka kusita sana wala kuwaza sana kutokana na kwamba Allen ninamwamini sana. Nilipofika pale tuliingia ndani tukaanza kupiga story kadhaa pale. Allen ilibidi amuulize Kurusan. Kurusan, unajua kuna mambo ambayo tulivyokuwa tunaongea na wewe nilitamani sana kama tungemshirikisha mpenzi wangu huyu hapa. Bana, mimi sasa hivi nataka niondoke. Kwa hiyo mtaongea tu, sio jambo la haraka sana. Mtaongea. Ukimaliza papo kuongea tutaendelea kuwasiliana, kama jambo linafaa umeridhika basi tutaendelea. Sio kwamba ingependeza kama tungeongea sasa hivi akiwepo na wewe ukiwepo. Ya, sioni sababu. Hayo ni mambo mnaweza mkakaa mkaongea. Unajua ukiongea sasa hivi nikiwepo kuna mambo mtashindwa kuongea, si unajua? Kuna mambo mtashindwa kujadiliana, kukatazana, kukubaliana, si unajua? Lakini nisipokuwepo nawapa uhuru vizuri. So sio issue ya haraka sana, ni wewe tu mwenyewe utaweza ukaangalia, hata kama sio sasa hivi, hata kama kipindi utakapotaka. I'm ready to help you. Yeah. Ah, basi hamna shida. Sawa. Basi mimi hapa nafikiri kwa sababu ameshakuja, mimi ningeondoka au unanisindikiza? Ah, hamna shida, kwani unaelekea wapi sasa hivi? Kwa sababu mtu nataka niende hapo mbele. Nilimwacha rafiki yangu hapo muda fulani, alikuwa na gari hapo. Ndio nataka nifike hapo, atakuwa ameshamaliza mambo yake, tunaendelea na ratiba zetu. Hamna shida, ngoja nikupeleke basi. Poa. Msikilizaji, walitoka pale wakiniaga, wakiniambia kwamba kuna sehemu Allen anampeleka, lakini atarudi pale mimi tuendelee kwa wote kabla ya kwenda nyumbani kwake. Wakati wako kwenye gari waliendeleza maongezi. Eti ni mbali sana? Hapana, hapana, hamna. Tuwamo hapo, tuwamo hoteli ndo nakupeleka. Na ndo naendaga mimi hapo. Ah, kumbe hapo. Yeah. Alafu hivi Allen, hivi naweza kupata muda wa kuongea faragha na wewe? Tuongee kitu gani madam? Si tuongee hapa hapa kwenye gari. Kwani uko tayari tuongee kwenye gari? Ya, hamna shida, hapa ni usalama 100%. Itabidi sasa tupaki, hatuwezi kuongea maongezi yetu hayo ukiwa bado una drive, sio vizuri. Basi hamna shida, hamna shida. Basi waliongozana pale mpaka wakafika pale katika hoteli ambayo walivyokuwa wanaenda, mahali ambapo Kurusan alisema kwamba alimwacha mtu pale. Kurusan alimshika bega mpenzi wangu Allen. Na pale pale baada ya kupaki gari, mpenzi wangu Allen alikuwa sasa akiitikia kila kitu ambacho alichokuwa anaambiwa na Kurusan. Walitoka kwenye gari huku Kurusan akiwa ametangulia. Waliongozana mpaka wakapanda katika gorofa ya hoteli ile. Waliingia mpaka ndani ya chumba ambacho Kurusan alikuwa amekiandaa. Waliingia mpaka ndani. Allen, sitaki kuongea mambo mengi sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Nitakufanya uwe tajiri kadiri ambavyo unavyotaka wewe. Ah, niwe mpenzi wako? Ndio kitu ninachokihitaji. Na ndio faragha ambayo niliyokuambia. Afu mbona tumekuja mpaka huku na mimi sikutaka hivyo? Umeniletaje huku? Jamani, si tumeongea kwenye gari pale kwamba tuende tuingie kwenye hoteli na wewe umekubali ukapaki gari vizuri tukaja huku. Haya maamuzi sikuwafanya kwa kupenda. Kuna nini kwani mpaka mimi nimefika huku?
Bana, hebu acha mambo yako. Wewe unataka uanze kunizuga, sio? Unataka uanze kunizuga kwamba huelewi chochote? Hebu ngoja nikwambie kwanza. Mimi nataka nikupe mbinu. Nahitaji uwe tajiri. Au wewe upende utajiri? Utajiri napenda sawa, lakini sasa wewe unanifanyaje mimi kwa tajiri? Nisikilize nikwambie. Hapa ndani sasa hivi tulipokaa, unaweza ukajua mambo yangu mengi zaidi. Lakini haya mambo unapaswa yabaki kwa siri. Pesa siku zote duniani zinaendeshwa kwa njia ya siri. Ndio maana hata pesa huwezi kukuta mtu amezivaa, amezibeba kama mtu aliyebeba miwa mabegani au furushi la magimbi. Pesa zinafichwa, zinawekwa kwenye wallet au kwenye mkoba na zinafichwa ndani tena zaidi, kwa sababu ni pesa. Pesa maisha yake ni ya siri. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia wewe umiliki pesa za kutosha, lakini lazima nikuonyeshe uwezo wangu. Hebu angalia pale ukutani. Msikilizaji, Kurusani alimuelekeza Allen aweze kutazama ukutani. Allen alipotazama ukutani, aliona barabara ndefu ambayo iliyokuwa imenyooka. Alikuwa hajui inaelekea wapi, lakini upeo wa macho yake ulipofika mwisho, aliona sehemu ambayo ilikuwa ina maua mazuri sana. Ile sehemu kulikuwa mpaka na watoto wadogo waliokuwa wanacheza pale, lakini walikuwa wanacheza juu ya pesa. Pesa zenyewe zilikuwa ni dollars. Watoto walikuwa wanacheza katika bustani iliyokuwa na maua mazuri sana, lakini walikuwa wanachezea pesa. Katika mazingira yale, Allen alikuwa kama ameshikwa na butwa. Macho yake yalivutiwa sana kutazama pale pale kwenye ukuta ambapo alipokuwa anaona ile barabara ndefu ambayo ilikuwa inaenda mpaka sehemu ambapo kulikuwa na watoto wakichezea pesa. Ni kama muda wa dakika 5 hivi, chumba kikiwa kimenyamaza kimya, huku harufu ya marashi ikiwa inaitikia tu pale ndani. Allen wangu alikuwa ameganda, anatazama umbali mahali ambapo wale watoto walipokuwa wanacheza na pesa kama vile wako jalalani. Hakuweza kuongea jambo lolote, hakuweza kujibu chochote zaidi ya kuganda kuangalia mbele. Kidogo baada ya hapo, ni kama alirudishiwa fahamu zake za mahali alipo. Nitazame mimi. Allen, nitazame mimi. Allen aliondoa macho yake kule kwenye ukuta na hatimaye alimtazama mwanadada Kurusani. Alimwona mwanadada Kurusani akiwa hana nguo hata moja na hakujua amezivua saa ngapi. Mwanadada yule alikuwa ameumbika vizuri, Kurusani. Uzuri wake ni kama ulikuwa umeongezeka maradufu baada ya yeye kuvua nguo zake. Allen alijaribu kuangalia pembeni, hakuona mahali ambapo kuna nguo. Kurusani alikuwa amemrembulia, na wakati huo akiwa anamsogelea zaidi karibu mpenzi wangu Allen. Mpenzi wangu Allen aliogopa kwanza, kushikwa na butwaa na kutetemeka sana. Lakini mwanadada Kurusani alimgusa kwa kidole chake katika kifua. Allen, acha woga bwana, ndo mambo gani hayo? Allen ni kama aliondokewa na hofu, akaanza kuwaza na kusahau mambo yote ambayo aliyoyaona. Akashindwa hata kuuliza kwamba zile pesa alizokuwa anaziona kule ni nini. Akili yake ilihamia kwenye mwili wa mwanadada Kurusani. Allen alianza kutembeza macho yake akitalii katika mwili wa mwanadada Kurusani. Ni kweli mwanadada Kurusani alikuwa ameumbika vizuri sana. Uso wake, nywele zake zilivyokuwa vizuri, midomo yake ilikuwa imekaa vizuri kwa ajili ya kunyonywa denda. Kifua chake kilikuwa kinavutia sana. Kifua chake kilikuwa kimesimama vizuri kweli yani. Maziwa ni kama vile ndo kwanza na balehe, japokuwa umri wake ulikuwa unaonyesha ni mtu mkubwa wa miaka pengine 28 kwenda mbele. Lakini kifuani alikuwa ni kama mtoto wa miaka 18, 17 hivi. Maziwa yake yalikuwa yamesimama dede. Umbo lake namba 8 ambalo lililokuwa limejichora vizuri lilikuwa linamvutia sana Allen wangu.
Allen wangu bila shaka aliona kabisa kwamba hii ni nyama ambayo ameletewa ili aweze kuila. Alisogea vizuri na kukaa katika kitanda ambacho kilichokuwa kiko pembeni yake. Pale sasa Allen macho yake yalikuwa yameganda katika mwili wa mwanadada Kurusan. Alinyosha mikono kumpokea ili asogee pale karibu ya kitanda. Mwanadada Kurusan alishuka kama anapiga magoti hivi na kusogea karibu kabisa na kumkumbatia Allen. Midomo yake haikwenda mdomoni kwenye mdomo wa Allen, bali ilienda moja kwa moja kwenye kifua cha Allen na kuanza kung'ata mithili ya mtu ambaye anayetaka kufungua vishikizo. Allen alikuwa amevaa t-shirt. Mwanadada yule alishusha ulimi wake pamoja na meno yake mpaka huku chini kwenye kiuno cha Allen na kung'ata ile t-shirt, kuitoa taratibu kwa kutumia meno, huku mikono yake ikiwa inapapasa mwili wa Allen. Sio siri, Allen alisisimka sana, na Allen aliona hile ni fursa ya kufanya mapenzi na mwanadada yule. Habari ya maajabu ambayo aliyomuonyesha Kurusan yalikuwa yamemtoka, na alikuwa anawaza jambo moja tu. Kama unavyofahamu wanaume wanapoona mwili wa mwanadada, uchi wa mwanadada ukiwa uko waziwazi, hawawezi kuwaza mambo mengine zaidi ya kuwaza mapenzi. Kurusan alianza kutolewa ile t-shirt yake. Kijana Allen alitolewa ile t-shirt yake na mwanadada Kurusan. Alivua kwa kutumia mdomo na kuiweka pembeni kwa kutumia mdomo wake taratibu, akiwa hana haraka kabisa. Mikono yake ilikuwa ikiendelea kumpapasa Allen wangu. Allen wangu muda huu na yeye alikuwa ameanza kujibu mapigo. Alikuwa anaanza kumshika mwanadada yule na kuanza kumpiga busu za shingoni. Mwanadada yule hakuishia pale, alipeleka mikono yake ikiwa inateleza vizuri na kuanza kumvua vesti ambayo aliyokuwa ameivaa mpenzi wangu Allen. Alianza kuivua huku akipandisha taratibu, na wakati huo akipeleka mikono yake kwenye kifua cha Allen. Kabla ya kuvua ile vesti ya Allen, alikuwa anapeleka na kushika tumbo lake. Oh, alikuwa akipitisha mikono yake katika mgongo wa Allen, kitu kilichomfanya Allen kusisimka katika hali isiyo ya kawaida. Alivua ile vesti ya Allen na kuitupa pembeni. Mwanadada Kurusan alirudi nyuma kama hatua tatu hivi na kupiga magoti huku akiwa anamtazama Allen wangu pale. Allen naye macho yake alikuwa yanaangalia mapozi ambayo alikuwa anapigiwa na mwanadada Kurusan. Mwanadada akionyesha maringo yake huku akiwa hajavaa nguo hata moja, isipokuwa bikini tu ambayo ilikuwa imebaki mwilini mwake. Kurusan alikuwa akimringia huku akiwa ameshika matiti yake, akiwa ameyashika na kuonyesha mithili ya mtu mwanamama ambaye anayemringia mtoto wake ili aweze kunyonya. Kwa kweli kwa Allen jambo lile lilimfanya ashikwe na butwa na kuzidi kuutamani sana mwili wa Kurusan. Kurusan alianza kutembea ndani ya chumba kile akielekea kwenye mlango huku akiacha maeneo yake ya makalio yakiwa yanatikisika na kuzidi kumtamanisha Allen. Alitembea mwendo wa misi kufika mlangoni na kugeuka huku akiwa anatembea taratibu na kumringia Allen, kitu ambacho kilimfanya Allen autamani sana mwili wa Kurusan. Alisogea mpaka pale ambapo alipokuwa Allen. Alimkuta pale kitandani Allen akiwa tayari na yeye ameanza kufungua mkanda wa suruali yake. Haikupita hata sekunde ngapi, Kurusan alianza kufungua sasa kishikizo cha suruali ya Allen, mpenzi wangu, huku Allen maeneo yake ya siri akiwa ameanza kujibu mapigo kwa kuanza kukaza. Alianza kumvua ile suruali taratibu huku akiifikisha huku miguuni kwenye unyayo na kuanza kumshika Allen unyayo, kitu kilichomfanya Allen aone anapewa mahaba yasiyomithilika. Taratibu sasa Kurusan alivua ile suruali ya Allen moja kwa moja na kuitupa pembeni. Alikuta akiwa amevaa pensi yake fupi mithili ya boxer ndefu, akaivua akitaraji kwamba atakutana na mwili moja kwa moja wa Allen, lakini haikuwa hivyo. Alivua ile pensi fupi na kuiweka pembeni. Alikutana na boxer ya kubana aina ya Calvin Klein Ikiwa imembana vizuri Allen wangu, na Allen wangu muda huo mashine yake ya kazi ikiwa imetuna inafurukuta ndani ya boxer ile. Mwanadada Kursan alionyesha utata wake, alionyesha umaridadi wake. Hakutaka kuivua kwanza ile, bali alianza kumshika katika mashine yake ile na kuanza kuichezea ikiwa ndani ya boxer. Bila kupoteza muda, aliingiza mikono yake kupitia kiunoni na kuanza kuingiza moja kwa moja mpaka ndani ya mwili wa Allen. Taratibu sasa pale alianza kuishusha ile boxer ya Allen. Alianza kuishusha taratibu na hatimaye ikaanza kuacha sasa mkongojo wa Allen ukiwa umesimama mithili ya fimbo ambayo inayohitaji kutumika kwa ajili ya kuchapa mtoto. Kursan aliendeleza mapigo yake ya kuivua ile nguo na kuishusha mpaka miguuni na kuiweka pembeni. Alisogea moja kwa moja sasa katika mwili ule wa Allen, ambapo sasa fimbo yake ilikuwa imetazama juu baada ya Allen kujilaza katika kitanda. Pale sasa mwanadada Kursan alikuwa anajua kabisa kwamba ameshamaliza Allen. Alienda na kupeleka ule mkongojo na kubugia katika mdomo wake, akianza huku kunyonya kama mtu ambaye ananyonya pipi. Wakati huo huo akipeleka mikono yake na kucheza na kifua cha Allen. Allen kiukweli alikuwa ameshikwa na bumbuazi. Alikuwa amefika kwenye level ambayo hana la kufanya tena. Alichokuwa anatamani ni kulila tunda peke yake. Alikuwa hatamani kitu kingine Allen wangu. Mwanadada yule ni kama alikuwa kwa kweli na hali ambayo isiyo ya kawaida katika mwili wake. Kila alipomgusa Allen, Allen aliona kama akipigwa shoti ya kuamsha zaidi hisia. Baada ya kuchezea mazingira yale ya Allen katika level ambayo iliyotosha kabisa, sasa mwanadada alitoka pale kwenye kitanda na kusogea kabisa chini, akiwa ameshuka chini na kuanza kuvua nguo yake ile ya ndani ambayo ilikuwa imebaki mwilini mwake. Macho ya Allen yalikuwa yamemtoka jinsi alivyotazama na kuona mazingira yale ya mwanadada, ikulu yake jinsi ambavyo ilivyokuwa imetuna vizuri, kuashiria kwamba na yenyewe ilikuwa ina hamu sana ya kukutana kimwili na Allen. Alifanikiwa kuiweka pembeni na hatimaye alisogea pale kitandani tena. Walianza kushikana pale. Allen naye hakuwa mshamba kwa kweli. Alionyesha utundu wake kwa mwanadada yule Kursan, wakiwa wanavingirishana pale kitandani, na hatimaye kila mmoja akiwa anamsisitiza mwenzake kwamba ni wakati wa kula tunda. Allen wakati anaendelea kuchelewesha kupeleka mkongojo wake katika sufuria ile ya mwanadada Kursan, mwanadada Kursan alimshika kiunoni na kumvuta karibu yake. Bila kupoteza muda, Allen alikuwa ameelekezwa kabisa mkongojo wake ukawa umeelekea moja kwa moja katika sufuria ile ya mwanadada Kursan. Ilifika pale na kuivuta kabisa kuelekea vizuri maeneo husika, na hatimaye alimvuta zaidi Allen, na hatimaye mkongojo wa Allen ulijikuta ukianza kuzama kabisa ndani ya sufuria lile. Ni mithili ya meli ambayo ilikuwa inazama katikati ya ziwa. Kumbukumbu ya MV Bukoba ndio mithili ya mchezo ule ulivyokuwa unachezwa. Meli ile ya Allen ilikuwa sasa ikizama sehemu iliyokuwa na maji ya kutosha kabisa, yani kwenye ziwa hili la mwanadada Kursan. Lakini tofauti tu ya kwamba MV Bukoba wakati inazama, watu walikuwa wakipiga kelele za kuogopa kufa kwa sababu waliona kifo kinafika. Lakini meli hii ya Allen ilivyokuwa inazama katika ziwa hili la mwanadada Kursan, alikuwa akipiga kelele vile vile, lakini ni kelele za furaha. Ilikuwa inazama taratibu, Huku Allen naye akipiga kelele zinazoashiria kwamba anafurahi meli yake kuzama katika ziwa la mwanadada Kurusan. Hata mwanadada Kurusan alikuwa akionyesha kufurahia sana meli ile kuzama katika ziwa lake. Aliipokea na kuionyesha madoido ili iweze kuzama kistaarabu zaidi. Sio siri, mwanadada Kurusani alikuwa anaonyesha mautundu yasiyomithilika, jambo lililomfanya Allen wangu kupagawa kabisa na kutoka katika uwepo wa kufikiri mambo mengine zaidi ya kufikiri tu namna meli yake inavyozama katikati ya ziwa la mwanadada Kurusan. Pale sasa ilikuwa ni kila mmoja kuonyesha ujanja wake katika mechi. Sio siri, maujanja ya Kurusani alimfanya mpaka Allen wangu kuzimia. Alizimia kwa zaidi ya dakika 5 na hatimaye alizinduka. Alijikuta akiwa bado kwenye kifua cha mwanadada Kurusan. Wakati huo ulimi wa Kurusani ukiwa umezama ndani ya sikio la kijana Allen, mpenzi wangu niliyempenda sana. Wakati huo akiwa anashika na kuminyaminya mgongo wa Allen, mwanadada yule alikuwa akiuchezea mgongo wa Allen kadiri alivyotaka. Hali ya hewa ya pale ndani ilikuwa ni nzuri kwa sababu ice ilikuwepo, kwa hiyo hali ya ubaridi ilikuwa inatawala pale ndani, lakini kutokana na kazi ambayo ilikuwa inaendelea, sio siri wote walikuwa wakitokwa na jasho, na pale walipotulia basi walikuwa wakisikilizia hali ya baridi nzuri ambayo ilikuwa inafika katika miili yao. Baada ya Allen kuamka, ilibidi aanze sasa kumsifia mwanadada Kurusan kwa utaalamu wake wa kufanya mchezo ule wa kudumbukiza meli. Kurusan alipokea sifa zile huku akitoa ahadi kede kede kwa mpenzi wangu Allen. Allen, hiyo ni kidogo tu. Kama ukikubali kuwa na mimi siku zote na kufanya kazi na mimi, hutapata penzi peke yake, lakini utapata na pesa pia. Na kama kuna jambo lolote unaloliona gumu katika mambo haya ya kukwambia wewe uweze kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari kukusaidia kuondoa ugumu katika mambo hayo. Kumbuka kwamba nilikupenda toka siku ya kwanza. Sio kwamba sijui kama una mpenzi, lakini sisi ni wanawake. Mimi niko tayari kuwa mpenzi wako wa pili, hata kama utaniambia tufanye siri. Mimi ni mtaalamu wa kufanya siri zaidi ya mtu yeyote unayemfikiri duniani. Kwa hivyo hata kama ukihitaji nilale na wewe kitanda kimoja pamoja na mpenzi wako na tufanye na mpenzi wako asijue, I have that ability. Nina uwezo huo. Ninachokuomba ni utayari wako tu, Allen. Nimeshindwa kuvumilia na ndio maana nimeamua nikuombe tu tuweze kufanya mapenzi wote. Kupo yenu nimeiona ni nzuri, inaelekea unajua kupenda sana. Upendo utakaonipenda mimi nitazidisha mara mbili kukupenda wewe. Na kama upendo ndo ule ambao uliompendea mpenzi wako Aida, sio siri tutakuwa tumependana kupita maelezo. Kurusan, unajua tumefanya jambo hili nikiwa mimi sijaridhia kabisa. Hujaridhia wapi bwana? Kwani hujaona utamu? Ni kweli, lakini bwana, mimi nilikuwa sijaridhia. Unajua mimi niliapa kwamba sitaki kumchiti mpenzi wangu, lakini sijui ni kitu gani kimenifanya mpaka nije kwako, mpaka tumefikia mahali hapa ambapo tumekuja kufanya mambo ambayo tulikuwa hatujadhamiria hata kidogo. Hujadhamiria wewe na nani? Mimi na wewe wote tulikuwa hatujapanga hivyo. Mimi nilikuwa nimepanga toka siku ya kwanza tulipoonana, kwa sababu mimi nilikupenda toka day one. So ukweli ni kwamba nilikuwa nimepanga kwamba nitafanya mapenzi na wewe, na ukweli ni kwamba hata kama usingekubali bado ningefanya namna yoyote ile mpaka nifanye mapenzi na wewe, kwa sababu nimekupenda.
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa hujapanga, lakini mimi nilikuwa nimepanga. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa uwezo mkubwa, ndio hivi nimekushawishi tumefanya. Na haiwezi kuwa mara ya kwanza na ya mwisho. Lazima tuendelee kufanya. Kursan, unajua mimi shida yangu sio kufanya mapenzi. Shida yangu ni kama mpenzi wangu akijua, kwa sababu tumepanga ratiba zetu kwamba tunapaswa tufunge ndoa. Ikiwa akigundua kwamba tayari kipindi hiki ambapo ni kipindi cha uchumba tunasubiria ndoa alafu na mchiti, italeta shida katika swala zima la ndoa yetu. Alafu sasa wewe ni mtu ambaye sijadhamiria kabisa kabisa kwamba wewe uwe mpenzi wangu. Naona litaniletea shida sana. Allen, hebu naomba unielewe. Nimekwambia mimi nina uwezo wa kufanya mambo siri sana. Nimeshafanya siri nyingi. Alafu mbona mimi nahitaji kukutoa katika umaskini? Unafanyaje kazi katika kampuni ile unalipa pesa sijui ngapi, na kati una uwezo wa kuingiza milioni hata 20 kwa siku? Sasa kwa nini uendelee kufanya mambo kama haya? Mimi nakupenda wewe. Nahitaji tuwe wote. Na kama ni pesa utapata na utaishi maisha mazuri tu. Kwa hiyo Kursan, toka day one mimi tumekutana. Umeona kabisa kwamba mimi niko na mpenzi wangu na tunapendana. Alafu wewe leo hii unataka uniharibie? Yaani unataka mimi uniteke nikae na wewe nimwache mpenzi wangu kweli? Aida. Hivi ndicho ulichokipanga? Hivi unajua ni jinsi gani ambavyo yule mwanamke ananipenda? Yule mwanamke ameamua kubadili mpaka jina lake kwa ajili yangu mimi. Yule mwanamke jina lake ambalo alilopewa na wazazi wake ni Happy. Lakini ameamua kubadilisha jina lake kuitwa Aida, ili tuweze kufananisha majina yetu, Allen na Aida. Leo hii unataka unishawishi kweli? Umekuja pale siku ya kwanza pale umeniambia kwamba umependa tukae wote na kadhalika, lakini leo hii kweli unaamua kabisa kwamba unathubutu kutamka maneno kwamba unanihitaji mimi niwe wako kweli? Humuonei huruma hata mwanamke mwenzako? Eh? Allen, hata mimi ni wa kike pia. Na shida iko ni moja tu. Hata kama hutopenda kwamba mimi niwe na wewe, lakini ukweli ni kwamba bado tutaendelea kufanya mapenzi, iwe kwa wewe kutaka au kutokutaka. Kwa sababu tayari nimekupenda, siwezi kukubali ufanye mapenzi na watu wengine tu alafu mimi uniache. Haiwezekani. Kwani mimi ukifanya na mimi kinapungua nini kwenda kufanya kule?
Najua ndo maana mimi nilikuwa sasa kukaribisha katika maisha yangu. Sababu nilikuwa najua tu kwamba unapokuwa karibu na mimi kuna hatari ya kunifanya niwe mbali na mpenzi wangu. Sasa sisi tumekupokea kama rafiki, lakini wewe tena sasa unaanza kutusaliti.
Allen, naona bado unajifanya kwamba wewe ni mjeuri, sio? Sikiliza nikwambie. Labda nikuonyeshe uwezo wangu mmoja tu, alafu uelewe kwamba mimi ni mtu wa aina gani, sio binadamu wa kawaida hata kidogo. Kitu chochote ambacho nitakitaka kwako nitakipata, na hata kama ikiwa ni roho yako. Pale pale mwanadada Kursan alibadilika na kuwa kama wingu tu. Allen alipotazama aliona wingu liko pale ndani, na pale kitandani amebaki peke yake. Wingu lile, lakini kulikuwa kunaendelea kuwa na harufu nzuri ya marashi pale ndani. Allen alishikwa na butwaa akijiuliza huyu ni nani. Alianza kusikia sauti ya Kursan ikiongea katikati ya lile wingu ambalo lilikuwa linaambaambaa pale ndani kama moshi, lakini likiwa ni wingu zito kabisa lile la mvua. Allen, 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 Allen.
Naam? Kursan. Kursan. Uko wapi? Uko wapi?
Allen. Allen.
Samahani, samahani, samahani basi. Kurusani, usiniue. Ngoja tuzungumze. Njoo tuzungumze, usiniue basi.
Allen, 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 Allen. Ah. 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 Allen, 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 Allen.
Kurusana, we ni jini kumbe? We kumbe ni jini?
Ah. Pale pale Kurusani alibadilika tena na kuwa mwanadada mzuri sana kama alivyokuwa hapo awali. Wakati huo alikuwa tayari ameshavaa nguo zake zilizokuwa zinametameta. Allen alijikandamiza pale kwenye kitanda akijirudisha nyuma ili mwanadada Kurusani asimsogelee. Alisogea nyuma mpaka akafika akagota katika ukuta. Hakuwa na pa kwenda tena. Kurusani alikuwa sasa anamtazama, anamwangalia tu huku akiwa anamkodolea macho yaliyokuwa yanamtisha sana Allen. Allen aliamua kufumba macho, lakini alipofumba macho bado alimuona Kurusani ndani ya macho yake, jambo lililomfanya yeye azidi kutetemeka sana.
Nisamehe, nisamehe basi. Nisamehe. Niache. Nisamehe.
Allen, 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 Allen. Nahitaji usikie maelekezo ninayokupa. Umeniudhi. Umeniudhi sana. Hausikilizi ninachokwambia. Wewe kazi yako tu kunibishia kila ninachokwambia. Allen, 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 Allen.
Nakusikia sasa. Nisamehe, unataka nini? Usiniue basi.
Umeniudhi na kupoteza kabisa. Huyo mpenzi wako asikuone kabisa. Na kupeleka huko nyumbani kwetu. Ukakae huko kila wakati. Umeniudhi. Umeniudhi. Allen, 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 Allen. Nisikilize Allen. Fungua macho yako unione vizuri. Ukiwa umefunga macho yako huwezi ukaniona kama ambavyo nataka unione. Nione katika hali ya kawaida. Usiniogope. Kama unaniomba radhi usiniogope. Nitazame mimi.
Nakuona.
Allen. Hivi ukiniangalia mimi natisha mpaka uniogope? Allen alitazama. Alipomwangalia Kurusani alimuona mwanadada mzuri mwenye sura ya kuvutia, mpole, aliyekuwa ameweka pozi nzuri sana pale kitandani. Hali ile ilimshawishi sasa Allen kuona kama alichokuwa anakiogopa sicho, pengine alikuwa kwenye ndoto, kwa sababu mwanadada Kurusani alikuwa tu mtu wa kawaida mzuri.
Sasa ni nini kimetokea sasa? Mbona unanitisha?
Sikutishe Allen bwana. Shida yako wewe unakataa ninachokwambia na kuhitaji uwe mpenzi wangu, lakini sikuachanishi na mpenzi wako, unaendelea kuwa naye. Ninachohitaji wewe uwe karibu na mimi. Sasa unaogopa nini?
Kurusani, kilichotokea hapa ndani sasa? Mbona ulipotea kama wewe ni mtu wa kawaida? Mbona umepotea sasa? Kumbe wewe sio binadamu, ni jini.
Nilikwambia nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni Nina power kiasi gani. Mimi nina nguvu kubwa sana ambayo alionibariki Mwenyezi Mungu. Lakini usiniogope. Ila tu usiniudhi pia. Kwa sababu ukiniudhi, nikifika kule kwetu huwa naulizwa kwa nini umekasirika. Na kama nikisema kwamba nimekasirishwa na binadamu, wazazi wangu mimi wananiambia kwamba wanatuma mtu aende kumchukua huyo binadamu, na anapofika kule anapewa adhabu kubwa sana. Wazazi wangu mimi wanatoa adhabu kwa binadamu pale ambapo wanaponiudhi mimi au kumuudhi mtu wa jamii yetu.
Unamaanisha mtu wa jamii yenu kivipi? Kwani wewe ni wa jamii gani?
Allen, Allen, Allen. Hujanielewa mpaka sasa hivi?
Sijaelewa. Kursan, hebu niweke wazi basi. Alafu kama unataka kuniua, niache kwanza nikamwage mpenzi wangu. Usiniue hivi hivi. Naomba nikamwage mpenzi wangu kwanza, ndipo uniue kama ukipenda. Lakini nampenda sana Aida. Sitaki kufa kabla ya kumwaga. Nipatie fursa niwage hata na wazazi wangu, please. Please.
Mimi sikuui. Sikuui. Ila nataka unitii. Hata kama ukiniudhi, sio mimi nitakaye kuudhi, na sijui ni adhabu gani utapewa. Lakini wazazi wangu watatuma watu wa jamii yetu, watakuja kukuchukua. Adhabu ndo sijui, japokuwa inaweza kufikia adhabu ya kuliwa.
Kuliwa? Yaani wanifanyie mapenzi mimi?
Hapana. Sio kukuingilia kinyume na maumbile kama unavyofikiri. Unaliwa nyama kwa sababu jamii yetu inakula pia nyama za watu.
Wewe Kursan, Kursan, kumbe niko na jini. We ni jini Kursan. Kursan, we ni jini kumbe.
Jamani. Allen. Allen. Kwa nini unaogopa? Kwani mimi nikiwa jini kuna shida gani? Allen alizimia pale pale. Alizimia pale baada ya kujua kwamba pale chumbani alikuwa na jini muda wote. Na mbaya zaidi jini lile limemthibitishia na lenyewe, japokuwa sio moja kwa moja, lakini kutokana na maongezi ambayo walikuwa wanaongea, ilimthibitishia Allen moja kwa moja kwamba Kursan hakuwa mwanadada wa kawaida, bali alikuwa ni jini kutoka huko katika jamii ya kijini. Kursan kwa kutumia uwezo wake alianza kumwamsha Allen, na baada ya muda kidogo Allen aliamka. Kursan sasa pale alijivisha sura ambayo ni ya upole na ya kupendeza sana ili kumvutia Allen badala ya kumtisha. Lugha na matendo yalikuwa sio ya kutisha tena, bali yalikuwa ni ya kubembeleza na ambayo yalikuwa yanaamsha hisia za kimapenzi za Allen. Alikuwa akimbembeleza katika hali ambayo si ya kawaida, ili mradi tu Allen aondoe woga. Allen, usiwe mwoga bwana. Unajua ni kwamba mmeelimishwa vibaya sana kuhusiana na jamii yetu sisi. Lakini ukweli ni kwamba jamii yetu hii ambayo mnayoiona inayokuja huku duniani na kuishi na nyinyi, wengine wanaoa na wengine hivi na vile, ni jamii ambayo ina mchanganyiko wa binadamu na jamii yetu ya kijini. Acha woga bwana. Nisikilize nikwambie. Hivi Allen, kama mimi ningetaka kukua muda wote wote kote toka day one, si ningekuwa?
Alafu hebu ngoja nikwambie, jamii yetu sisi inapohitaji kuua mtu wala haihitaji sijui imbembeleze impeleke mahali. Jamii yetu sisi inaweza kumuua mtu mahali popote pale. Nikupe mfano. Kwa mfano siku ile pale ambapo nilipokuja pale. Kwanza uelewe kwamba mimi nilikuja nikakaa na nyinyi kabla nyinyi kuniona. Nilikuwa na nyinyi pale, na hata ile glasi iliyodondoka muda ule kabla sijaja ni mimi niliyedondosha. Nilidondosha makusudi kuangalia mna nguvu gani ya kutambua uwepo wetu. Lakini nilipoangalia niliona hamna nguvu yoyote hata kidogo ya kuelewa kwamba kuna kitu cha tofauti. Sasa mimi nilikuja pale nikakaa na nyinyi, tena nilikuwa nimekaa kabisa na wewe kwa sababu nilishakupenda mwanzoni. Na kama ningetaka kukuua hata singeniona mtu yeyote pale, ningekuua tu na watu wasingejua. Hata kama ningetaka mimi kukupoteza vile vile, ningekupoteza na hakuna mtu ambaye angejua. Kwa hiyo hebu relax kwanza, kwa sababu kwanza uko na mimi, ningetaka kukua ningekuua. So sidhani kama kuna sababu ya wewe kuogopa. Nisikilize nikuelewesha kitu. Allen pale alikumbuka alipokuwa anasikia story mbalimbali kuhusiana na watu ambao waliooa majini na kadhalika. Kwa hivyo ilimbidi sasa na yeye pale aondoe hofu kidogo ili aweze kumsikiliza Kurusani alichokuwa anaongea. Nisikilize. Kwanza kabisa, ngoja nikuonyeshe kitu. Nataka nikupe mfano ili uelewe jinsi tunavyofanya kazi, ujue kwamba wewe mimi sina shida ya kukuua, na kama ningetaka kukuua ningekuua. Hebu fumba macho yako kwanza. Fumba macho yako afu nikuonyeshe kitu ili uelewe. Pale pale sasa Kurusani alimwambia Allen aweze kufumba macho na Allen alifumba macho. Kurusani alimshika macho yake Allen, na pale sasa Allen akawa kama mtu aliyeganda, hajui kinachoendelea. Katika hali ya miujiza, Kurusani alisafiri yeye pamoja na Allen wakiwa pale pale kwenye kile chumba, lakini walitoka kwa njia ya miujiza. Walienda moja kwa moja mpaka sehemu ambapo ilikuwa ni kwenye barabara kuu. Pale pale walimshika kijana mmoja ambaye alikuwa anaendesha pikipiki na kumpeleka na kumsukuma moja kwa moja akaingia katika gari ambayo ilikuwa iko spidi karibu na mataa pale. Yule kijana aligongwa na gari pale pale na kufia mle mle. Wakati huo kwa njia ya miujiza Kurusani alimrudisha tena Allen mpaka pale kwenye kile chumba, na baadaye alimwambia fumbua macho. Fungua macho. Alipofungua macho, Allen alionyesha kuhema sana, kuonyesha alikuwa anaogopa sana kutokana na tukio aliloliona. Umeona kilichotokea?
Nimeona kama nilikuwa kwenye ndoto.
Sio kwenye ndoto. Umeona kilichotokea?
Ndio, nimeona ajali ya mtu ambaye yuko kwenye pikipiki na wewe umemshika ukampeleka kwenye pikipiki, kwenye gari akagongwa.
Sasa nisikilize. Nilikuwa nikupeleka kule ili uone jinsi tunavyomaliza watu tukitaka. Sisi hatuhitaji hata kwamba eti sijui mtu atake au asitake. Haya, sasa ili uone kwamba hiyo sio ndoto, angalia kwenye simu yako. Utaona sasa hivi hapa. Ni kweli Allen alifungua simu yake akawasha data. Alikumbuka pale ndani kulikuwa na free wifi, kwa hivyo alizima data na kuwasha ile wifi ya pale ndani katika hoteli. Kidogo alianza kuona message na posting mbalimbali kutoka Instagram. Alipoangalia kweli aliona ajali ile ile ambayo aliyoiona kwenye njozi. Aliona ajali ile akiona kwamba kuna kijana ambaye amegongwa na gari na kupata kufariki hapo hapo. Pale sasa Allen alizidi kuogopa. Kurusana alianza kuongea. Sikia nikwambie kitu. Umeamini sasa ambacho kilichoendelea? Umeamini kwamba mimi ninaweza kuua, mimi ndo nimemuua yule, lakini hakuna mtu ambaye anajua na hata yeye mwenyewe hajui kama ameuliwa na nani. Sasa isitoshe mimi niko na wewe hapa, Ningetaka kukua, si ningekuwa kitambo. Fikiri muda ambao tumetoka hapa, ukiwa wewe hujui, umeenda, nimemuua yule na nimerudi hapa, tuko na wewe hapa. Na watu hawajatuona njia nzima. Hujaona? Hujaona?
Ah, nimeamini, lakini sasa wewe kama wewe ni jini unanihitaji mimi wa nini? Unanihitaji wa nini? Mbona unataka kunitia majaribuni? Wewe unajua tu unanibembeleza baadaye uje kuniua wewe.
Allen, wewe ni mpenzi wangu bwana. Mimi siwezi kukuua, nakupenda sana mwaya. Cheki ulivyo na kifua kizuri. Hivi kweli mimi nikuue wewe? Unajua mimi nakupenda sana Allen jamani. Hebu na mimi kwanza ninyonye kifua chako nifurahi. Pale sasa Kurusani alienda na kuanza kunyonya kifua cha Allen. Alikuwa akinyonya huku akipeleka ulimi wake kukilamba katikati ya kifua, kulamba vile vichuchu vya kifua cha Allen na kumbembeleza bembeleza pale ndani mpaka sasa Allen akaishiwa na ile hofu kabisa, akawa yuko katika hali sasa ya kuanza kuhisi katika hali ya mapenzi. Kurusani aliendelea kuanza kuchezea mkongojo sasa wa kijana mpenzi wangu Allen. Alianza kuchezea na pale sasa Allen alianza tena kuumuka katika sehemu zake zile. Sehemu zake zilianza kuumuka na kuanza kuwa kubwa, kitu ambacho kilichompendezesha sana Kurusani na kuanza kuhitaji penzi la Allen kwa mara nyingine. Walianza kukumbatiana pale na Allen huku akiwa ameondoa hofu kabisa. Kursan alianza kumpa staili mbalimbali kijana wetu, mpenzi wangu Allen. Nasema kijana wetu kwa sababu ni kijana wetu wa jamii ya binadamu, lakini alikuwa anatumikishwa kimapenzi na jamii ya majini. Walifanya mapenzi pale wakiwa wanageuzana na kuwekana staili mbalimbali. Sio siri, Allen alionyeshwa staili zingine ambazo hizo ni za huko ujinini tu, hajawahi kuziona. Allen alionyesha kufurahia sana penzi lile mpaka akiweka ahadi ambazo baadaye zilimgharimu.
Siwezi kukuacha wewe. Sitakuacha wewe, uwe ni jini, uwe ni mbwa, uwe ni nani, mimi siwezi kuacha penzi tamu kama hili. Oh, Kursan. Siwezi kukuacha kabisa Kursan. Wewe ni mtamu kupita. Hakuna kitu kitamu kama wewe Kursan. Hata kama mimi nikileta ujinga, bora unibebe huko huko popote pale unapotaka. Niwe na wewe siku zote tu. Niwe na enjoy penzi lako. Oh my God. Oh, Kursan. Kursan jamani, umeumbwaje wewe?
Allen aligugumia kutokana na utamu ambao aliokuwa anaupata kutoka kwa Kursan. Haikupita muda, Allen alifika katika kilele kinachostahili. Alikuwa amefika katika mwisho wa safari yake ile ambayo ilikuwa imejaa utamu mwingi sana. Na Kursan alikuwa anaonyesha kufurahia sana penzi la Allen, huku akiwa anapokea vizuri sana ahadi zile ambazo Allen alikuwa anazitoa. Walifikia mwisho na huku sasa wakienda bafuni haraka sana kujimwagia maji na kujisafisha katika miili yao na maeneo yao ya siri, na hatimaye kurudi pale kitandani kuendelea kupiga story. Mimi kule nyumbani nilikuwa nasubiri Allen aje, lakini Allen alichelewa kabisa kurudi. Nilihisi huenda ameamua kwenda kwake, japokuwa ilikuwa sio kawaida kwamba Allen aniambia anarudi, anapitia pale kwangu alafu asipite. Nilijipa matumaini kwamba Allen atakuja pale kwangu. Sikuwaza sana, nilijua tu labda kuna sehemu amepita na kunywa kunywa labda, au anapiga story na wenzake, kwa sababu alikuwa sio mlevi, basi atarudi. Jamani Allen, najua leo umenipa ahadi nzuri sana, hadi nimefurahi sana.
Ahadi gani?
Kuniambia kwamba utaniacha. Nimependa sana kauli yako hiyo.
Kumbe nimekwambia hivyo.
Unataka uanze kugeuka ahadi zako eh? Na umeniambia nikupeleke popote ikitokea ukitaka kuniacha nikupeleke popote, tukae wote muda wote.
Nimesikia maneno yako yote hayo, au ilikuwa ni utamu ndio ulikuwa unakufanya hivyo wewe? Eh?
Hapana, lakini hata hivyo kweli nimeenjoy sana penzi lako. Kurusane, inaelekea jamii yenu ina vitu vitamu sana.
Ni ukweli kwamba hakuna kitu ambacho utakikosa. Kwa kweli nafurahia sana kuwa na wewe. Ndio maana na mimi nafurahi kukupa penzi lote kadiri ambavyo wewe naamini utafurahi na kuenjoy zaidi. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Mmefundishwa tu mambo vibaya kuhusiana na jamii yetu. Lakini nilikuwa nataka nakwambia muda ule kwamba watu wa jamii yetu ambao mnaowaona wanakuja huku duniani na kuishi na wanadamu ni ile jamii ambayo wazazi wetu katika jamii ya majini waliokuja na kuzaa na watu huku duniani. Walipokuja na kuzaa huku duniani, wale watoto wanakuwa na tabia za kupenda binadamu na vile vile wanakuwa na ule uwezo wa kijini kama kawaida kwa sababu ya wazazi wao. Lakini wale ndio ambao wanakuwa wanapenda sana kuja huku duniani kutafuta binadamu na kufanya nao mapenzi, kuamua kuwapa mali na mambo kama yale. Lakini wale majini ambao ni piwa moja kwa moja, wamezoea, wameoa majini wenzao, wakapata watoto na majini wenzao, ni ngumu sana kuwaona wakija duniani na kutafuta wanadamu. Kwanza, wanapoona wanadamu, wanaona ni vitu ambavyo haviendani kabisa. Lakini wale ambao walithubutu kukiuka masharti, wakaja wakalala na wanadamu huku, wawe wa kike au wa kiume, alafu wakafanikiwa kupata watoto, wale watoto sasa ndio wanaoendeleza ile jamii ya majini ambayo yanakuja kuishi na wanadamu huku. Baba yangu mimi pamoja na mama yangu. Mama yangu mimi yeye alikuwa ameolewa na baba yangu, lakini mama yangu alikuwa sio katika jamii yetu. Na mama yangu huko kwao wanajua kwamba wamemzika kwa sababu baba yangu alimchukua akampeleka ujinini na kuendelea kuishi naye, wakanizaa mimi. Lakini huko nyumbani kwa mama yangu wao walijua kwamba mama yangu amefariki na walimzika huko. Lakini ukweli ni kwamba baba yangu ambaye yeye ni jamii ya majini alimchukua mama yangu yule na akaja kuzaa na yeye. Ndipo tukazaliwa sisi. Na hiyo ndio sababu ambayo mpaka sasa hivi unaniona mimi natamani kuja huku duniani na kutafuta wanadamu kwa sababu na ile damu ya kibinadamu. Hiyo ndio sababu ambayo inanifanya mimi nikupende sana. Sasa mbona nyinyi lakini ni wazuri sana? Ndio hivyo. Sisi kwa kweli hakuna, yani sema ni kwamba sisi ukikuta mbaya ameamua kujibadilisha kwa sababu sisi tuna uwezo wa kujibadilisha. Jamii yetu sisi ambao tumezaliwa na wazazi ambao ni binadamu lakini mzazi mmoja ni jini, tuna uwezo wa kujibadilisha mara milioni 886. Milioni 886. Lakini kwa wale ambao, yani hiyo hapo tunajibadilisha katika namna tofauti. Tunaweza kubadilika kwa upepo, tunaweza kubadilika kuwa na sura nzuri, kwa sura mbaya, kwa nyoka, kwa kitu chochote mara milioni 886. Lakini kwa wale ambao ni majini piwa yenyewe, yale yanaweza kujibadili mara bilioni 886. Sio milioni 886 kama sisi. Wao ni mara bilioni 886 kujibadilisha katika namna mbalimbali. Kwa kifupi, kuna muda wanaweza wakajibadilisha wakawa kitu chochote, wanaweza wakajibadilisha wakawa hata funguo. Kwa hiyo ukajikuta umefunga mlango, unasema wamepitia wapi, lakini wanajibadilisha, wanakuwa funguo, wanafungua na wanapita hapo hapo kama kawaida. Wanaweza wakajibadilisha wakawa doa, wanaweza wakajibadilisha wakawa chochote kile, yani mara bilioni 886. Sema tu wana kanuni za kujibadilisha, wana mipaka fulani, hilo tu. Sasa ukiona mtu ni mbaya jamii yetu, jua kwamba ameamua kujibadilisha, lakini anaweza kujibadilisha kwa mrembo, na tunaweza kujibadilisha kuwa katika hali ya mwanamke au mwanaume ambaye Mtu husika anampenda, kitu ambacho tayari anashindwa kumkataa. Mimi nimekupenda wewe na sijakwambia kwamba umwache mpenzi wako. Angekuwa ni watu wengine wa jamii yetu ya majini, huwa wanamkataza kabisa kwamba achana na mpenzi. Mimi nimekwambia uache, ubaki na mpenzi wako, lakini uwe na mimi na usiniudhi, kwa sababu ukiniudhi wazazi wangu, kama nilivyokuambia, watakutumia watu, watakuchukua kwa jamii yetu, alafu wanaweza kukupa adhabu kubwa sana, hata kukufanya kuwa chizi. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Sasa kwa nini sasa umeniingilia mimi, umekuja sasa unaona unanipa masharti magumu sasa? Maana yake nikikosea kidogo mimi tayari naanza kupotea.
Ilibidi iwe hivyo kwa sababu nilikupenda. Na dunia ndo iko hivyo, tunategemeana. Mimi nitakupa pesa na penzi, na wewe unahitaji unipe penzi. Habari ya kwamba utapotea, hiyo ni mambo ya kawaida, kwa sababu hata ukiingia kwenye barabara ukikosea, unagongwa na magari, unapotea. Kwa hivyo kupotea kupo tu kama ukikosea masharti, hilo hata sikufichi. Lakini ni kupotea kama vile ambavyo hata ukiwa kwenye hali ya kawaida, ukifika sehemu ina maji mengi ukaingia, basi utapotea hivyo hivyo. Ukifika barabarani kizembe utapotea. So kama kawaida kila sehemu ina ajali yake.
Kwa hiyo unanitaka mimi sasa mimi nifanyeje? Unachotaka kwangu zaidi ni nini?
Nahitaji uwe mpenzi wangu na nitakusaidia katika maisha, mambo ya pesa.
Wewe hizo pesa unazitoa wapi?
Hakuna pesa ambayo hatuna sisi. Utasema tu mwenyewe unataka dollars, unataka rupee, unataka euro, pound, shillings au unataka nini? La msingi uwe mtii kwangu.
Yaani kuna mambo mengine ya kutii au ndo haya ya ulioniambia?
Itategemea. La msingi tu uwe mtii kwangu. Lakini elewa kwamba mimi nimekupenda na kuhitaji na nataka nikupeleke kwetu.
Wewe kwenu si ndio huko ujinini?
Kwani unapoambiwa ujinini unahisi ni wapi?
Mimi sinajua majini yanaishi huko, sio baharini kwenye mamaji huko, sio nini.
Ni kwamba tumeelekezwa vibaya. Majini yanaweza kuwa mahali popote. Sisi tunaweza kukaa mahali popote na tukakaa na nyinyi bila nyinyi kujua. Labda watu maalum tu ndo wanaweza wakajua. Sisi hatuishi huko majini kama unavyosema. Japokuwa tunaweza kuishi huko na wengine wapo. Lakini huko kwenye maji sisi tunawatembelea kama ambavyo tunavyotembelea huko kwingine. Nikwambie tu kweli, katika mkoa wa Lindi, juu kabisa hewani, Lindi mjini pale, hewani tuna nyumba yetu pia. Baba yangu na mama yangu wanakaa pale. Lakini tuko hewani, lakini nyumba yetu huwezi ukaiona katika hali ya kawaida. Lindi pale. Dar es Salaam tuna nyumba iko ufukweni, hiyo watu wanaiona kabisa. Na watu wanaendelea kuishi humo ndani, lakini hawaelewi kama sisi mambo yakoje. Kila mkoa sisi tuna nyumba na ni nzuri sana. Hii Dar es Salaam hii ndipo ambapo ninapotaka mimi kukupeleka, sababu ndipo nyumbani kwetu ambapo tunapokaa kila wakati. Iko karibu na ufukwe, mahali ambapo mlipokuwepo. Sasa kuna upande ambapo tukienda nitakuonyesha. Ni nyumba nzuri sana na ina wapangaji, ina kila kitu, watu wanaishi. Lakini ni kwamba huko ndani tutakapofika kuna maeneo ambayo ndipo wazazi wangu walipo. Wanapohitaji kuonana na binadamu wanakuwa watu wa kawaida kabisa. Lakini ni kama hivyo, kila sehemu ina siri zake. Sasa nimekwambia haya mambo uanze kuropoka. Na nakuomba usimwambie mke wako haya mambo. Mpenzi wako usimwambie. Kuwa makini na mambo ninayokuambia. Utakaposema watakuja kukuchukua. Nitashindwa kukutetea.
Mambo gani haya lakini bwana?
Sio mambo gani.
Kwanza wewe ni mwanaume, unapaswa uwe na siri kwenye maisha yako. Hata kama usingekuwa ni hizi ninazokuambia, lakini lazima uwe na siri.
Sasa mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Unihakikishie kwamba siku zitakavyoenda hutamdhuru mpenzi wangu. Na utaniacha mimi niendelee kuwa na mpenzi wangu kama kawaida. Na uniambie kwamba unahitaji kuwa na mimi kwa muda gani, ili kwamba mimi nijue nakaa nawe kwa muda gani na tutaachana, kwa sababu mimi nitapaswa niendelee na maisha yangu ya kibinadamu kama kawaida. Mambo yenu ya huko jijini mimi siyataki kabisa.
Mimi nahitaji kuwa na wewe mpaka hapo ambapo nitakapokuchoka. Lakini kuhusu habari ya mke wako, kwamba mpenzi wako kwamba uwe naye kwa muda gani, muachane kwa muda gani? Hilo sitakujibu sasa hivi.
Sikiliza basi nikwambie. Kursan, ongea kila kitu hapa. Mimi nataka nijue. Nijue niko na wewe, lakini mimi na mpenzi wangu tutaishi milele, alafu wewe tutakaa kwa muda gani? Lazima unieleze. Na ni nini matokeo mazuri au mabaya yatakayotokea kwa mke wangu nikishamuoa? Kama nitakuwa nimemuoa afu pindi ipo hicho hicho niko na wewe, nahitaji nijue.
Allen, ondoa shaka. Na uwezo mkubwa sana. Ondoa shaka. Na kwanza hata chochote nitakachokuambia, kikiwa hivyo kisipokuwa hivyo, bado haitanizuia mimi kuendelea kuwa na wewe. Kumbuka tu kwamba nakupenda and I love you so much. Bye.
Wewe ulitokea upepo mzito pale ndani bila milango kufunguliwa, lakini Kursan aliondoka. Hakuonekana pale ndani. Allen alizidi kubabaika huku na kule, lakini alipoangalia pale ndani alikuta fedha zikiwa zimefungwa kama kiboksi hivi, yaani ukubwa wa boksi la konyagi. Zilikuwa ni bulungutu za fedha, dollars zilikuwa zimefungwa, zimewekwa vizuri pale kwenye kitanda. Msikilizaji, simulizi yetu bado inaendelea msikilizaji. Hebu endelea kubaki na mimi ndani ya makala simulizi. Bye bye, na tukutane katika sehemu inayofuata. Ni nini kinaendelea sasa? Kursan atafanya nini? Allen atafanya nini? Vipi kuhusu penzi lake? Mbona mambo bado yanazidi kuwa mambo? Endelea kubaki na mimi ndani ya makala simulizi tuweze kujua mwendelezo wa simulizi hii. Bye bye, tukutane katika sehemu ya 3.